Kuwa nawe siku ya leo. Je, inafikia vipi hadi mtu anafika kiwango cha kuwaelekeza watu hadi kufa?
Ya, kuna mambo mengi tu ambayo huwa yanachangia. Kwanza kabisa ni ile imani yake binafsi kama mhubiri ambayo inakuwa iko potofu, kwa sababu inategemea alienda shule gani kusomea mambo ya mahubiri ama jinsi ya kufundisha waumini, na pia ni nani kampa ile certificate ama stakabadhi za kuweza kufanya kazi ya uhubiri, kwa sababu kuna wengi ambao wameingia katika ile kazi kwa kujipeleka huko wenyewe tu, wakisema Roho Mtakatifu anawaongoza. Kwa hivyo hilo huwa linachangia sana yale ambayo mtu atafundisha. Jambo la pili, itatokea pengine wengine wamekosa kazi, kwa hivyo kuna masuala ya kiuchumi pale. So utaona kwamba pengine mtu katoka form 4, ametafuta kazi kwa muda mrefu, hakupata, kwa hivyo hana jinsi ya kuendeleza masomo. Kwa hivyo anasema nimeona wengi wanahubiri bila vyeti, wacha nijaribu mambo ya kuhubiri ama kufundisha, kuanzisha kanisa. Kwa hivyo anajiingiza kwa mambo ya dini. Kuna pia ile tunasema mental health issues, watu wana akili punguani, lakini wanasema kwamba ni Mungu anayewazungumzia. Kwa hivyo kuna shida za kisaikolojia. Alafu utapata pengine kuna shida ya ile regulation, na regulation iko kwa upande wa dini na vile vile kwa upande wa vyombo vya habari. Ile Communications Authority of Kenya inachangia kuruhusu watu fulani kumiliki vyombo vya habari ambavyo kwa mara nyingi huwa havimilikiwi katika yanayoendelea kwenye hivyo vyombo vya habari. So ukipata pengine Media Owners Association wana regulate mashirika kama haya yenu, ila unapata kuna vyombo ambavyo havina regulation kabisa. Kwa hivyo yale mafundisho yanayopita pale ni potofu. Mwisho nitasema pengine serikali ingekaza kamba kidogo kwa upande wa regulation ya makanisa na mashirika ya kidini.
Kigame, lakini kwa wengi wanauliza ikiwa tunaweka mikakati na sheria ambazo zinastahili kupewa kanisa, ni kivipi tutaweka hizi sheria ikiwa kuna wale ambao wanasema ni mwito, wengine wanasema lazima upitie masomo? Tuweke sheria kama gani ambazo zitahakikisha kwamba watu kama Mackenzie hawapatikani nchini?
Kwanza kabisa changamoto yangu ni kwa waumini na hasa viongozi wa mashirika ya kidini, kwa sababu wenyewe wanafaa kufanya ile tunaita self regulation. Mashirika yenyewe yanafaa kukutana na kusema sisi ndio serikali ilicense mtu fulani lazima apitie kwetu. Kuna mashirika tu ambayo yanashughulika na mambo ya kidini, mimi nawapa changamoto kama EAK na vile vile NCCK na KCCB ya Wakatoliki. Yani pengine yaje pamoja na kubuni tume ama kundi ambalo linaweza kufanya ile vetting ya wale wanaoandikishwa, ndio sasa ule mchujo upitie kwa makundi ya kidini yenyewe. Ila pili, kuna vyombo vya sheria tu, DCI na polisi, na pia pengine organizations za kijamii kama vile Nyumba Kumi, ambazo inabidi pengine tukaze kamba kidogo, kwa sababu mtu kama Paul Mackenzie amekuwa akifundisha na kufanya vituko vyake kwa miaka mingi tu. Nakumbuka yule Ezekiel Mutua kwa shirika ya filamu mwaka wa 2018 alimkazia akafunga ile stesheni kwa sababu yale yalikuwa yakionyeshwa kwenye televisheni yake hayakuwa yanakubalika. Kwa hivyo tuanze na self regulation, kisha tuje kwa regulation ya serikali, kisha tuje pia kwa regulation ya vyombo vya habari.
Asante sana. Sasa kabla sijarudi kwake Timothy Toroitich ambaye ni wakili na vilevile mbunge wa Marakwet Magharibi, nimlete Dr. Margaret Njehi ambaye ni mwanasaikolojia chuo kikuu.